Mara baada ya kumalizika kwa mchezo na tayari Simba akiwa na alama tatu muhimu akiwatungua Kagera Sugar goli 2-0. Kama unavyoweza kuona vibe likiwa limetarada, lakini hapa tunaye Simba Ulaya pasi milioni. Simba Ulaya unaonekana kukoshwa kweli kweli, kwa na furaha. Nini sira kutafuna miwa hadharani hivi?
Eh bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana leo game kama ulivyoona. Target yetu kwa kweli imetimia na malengo yetu yametimia. Kwa hiyo hatuna mambo mengi kivile, tunakula miwa tukiulaini. Tunakula miwa tu kakangu.
Ina maana leo mmeweza kutimiza kile kisasi mara baada ya Hamisi Diego Kiiza kuipatia alama tatu muhimu Kagera Sugar.
Hamna. Sisi wakati tulikuwa tunacheza na wao tulikuwa tunajiangalia sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa tushamaliza. Kwa hiyo tumerudi nyumbani hapa, ndo kama unavyoona kila mtu anakula dozi staili yake. Leo amekula vidonge viwili, kutwa mara moja vidonge viwili ndo kilichotokea kakangu hapa. Tunakula miwa, hatuna pressure wala nini yoyote kakangu.
Unaiona sasa Simba ikirejea kwenye ramani ya ubingwa.
Kama kawaida, si unaona bado pointi ngapi? Tuko michezo 7 bado pointi 8, na pointi 8 katika mpira sio pointi nyingi kivile. Kwa tunajiamini, hatuna wasiwasi na wote. Naamini wachezaji wangu, naamini sana benchi langu la ufundi. Naamini sana wana Simba, kwa hiyo sina pressure na yote kaka. Tuko vizuri mno kakangu, tuko vizuri mno.
Lakini ndani ya dakika 90 ni wachezaji gani ambao wamekukosha kweli kweli?
Unasemaje?
Wachezaji gani ambao wamekukosha kweli kweli ndani ya dakika 90?
Timu nzima imecheza kwa ushirikiano, nafikiri mmeona. Kwa tunaendelea kufurahi kakangu, hatuna wasiwasi na tunafurahi. Timu nzima imecheza kwa umoja na ndio target yetu ilikuwa kwenye mashindano kama ni pointi 3. Kweli pointi 3 muhimu tumepata. Sana sana nashukuru wana Simba wote mshikamano walioonyesha. Kama kawaida hatuna wasiwasi na wote na wasiwe na wasiwasi na wote. Wasiwe na pressure na yote. Viongozi wetu wanaelewa, target yetu wanaelewa, sisi ni kutetea taji hapa na ndio tunapambania nalo kakangu.
Na kwa takwimu zako pasi zimefika ngapi leo?
Hatukupiga pasi nyingi leo. Leo pasi milioni 9, milioni 9 tu.
Eh bwana.
Kwa vile Kagera wanacheza mpira vizuri na kama ulivyoona, mipasi leo ilikuwa mingi, mipasi mingi sana. Pasi hazikuwa nyingi, pasi milioni 9. Kwa kweli nimefarijika sana kakangu.
Naam, Enoch Inonga Baka alikuwa kwenye safu ya kiungo leo hii. Umeridhishwa na performance yake siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar?
Mchezaji yote pale angewekwa kwenye kiungo angecheza. Hata John Bocco Adiba angewekwa pale kwenye kiungo angecheza, kutokana na mwalimu tuliokuwa naye ni mwalimu mmoja mkubwa sana. Anajua kumjenga mchezaji nafasi, anaweza akacheza. Usije ukashangaa hata yule John Bocco naye angeambiwa atakaye goalkeeper angedaka kama kawaida, hata Aishi Manula angeambiwa akacheze kiungo na angecheza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na Simba, tuna enjoy, tuna furaha, tuna pressure na yote kaka. Kama unavyoona mle, tuna enjoy, haamini macho yangu kama unavyoona kakangu huyo hapo.
Lakini kwa faida wana Simba, pira la leo lilikuwa ni pira gani?
Hawaamini. Leo tulicheza kwa nidhamu, kwa vile target yetu kubwa sana sisi ni kwenye mashindano kama haya hapa tuwaonyeshe watu kwamba tushamaliza kote, tumerudi nyumbani, tumeweka discipline. Kagera ni timu moja nzuri, sio kwamba ni timu ya kuungaunga, na matokeo kama haya, tuwapigia pasi nyingi, mpira mkubwa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni pira tu la kawaida, pira sugar sugar tu, pira sukari kama hivyo unaona tunakula kula. Tunakula kula mimiwa miwa, tuna pressure.
Pira Zuchu.
Kama kawaida kaka, tuko vizuri, tunajiamini. Na yote kwa yote, kwanza nashukuru sana wana Simba ambaye niliwaambia ile majuzi kwamba fulani nilikuwa nayo. Baada ya ile mechi tulitoka ile majuzi, uliona ile na wale Ruvu, ile mechi ya majuzi ile. Kwa hiyo tulifurahi na leo tumekusanyika tena kama vile kama unavyotuona. Kwa hiyo tuna enjoy wana Simba, tuna pressure, tunakula miwa. Tunakula miwa. Tuna damu.